Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba kama kuna kiongozi ambaye atasahaulika hapa nchini Kenya ni Musalia Mudavadi, na kwenye video hii nitakuwa nakupatia sababu kuu ambazo zinafanya Musalia Mudavadi anamalizwa na Rais William Ruto, ambapo sasa uhusiano wa Rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga umekuwa wa karibu sana, na sasa mtu kama Musalia Mudavadi amesahaulika mara moja, na ambapo siku hizi unasikia Musalia Mudavadi hata anatumwa maeneo mbalimbali kuweza kulaunch tapu ya maji, jambo ambalo limeweza kuwashtua wengi wa Kenya. Na pia Musalia Mudavadi anatumiwa na Rais William Ruto kwenye shughuli ambazo si za kawaida, shughuli ambazo zinawashtua wengi wa Kenya, ambapo kama kulaunch tapu ya maji pale ni shughuli ambayo ingepewa chifu ama MCA aweze kushughulikia mambo haya, lakini Rais William Ruto anampatia majukumu Musalia Mudavadi. Na wengi wa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba iwapo Musalia Mudavadi atakubali kutumiwa hivi, basi yeye na Rais William Ruto mambo yao yameisha. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Musalia Mudavadi aliweza kuwa mmoja wa wale ambao waliweza kuhusika kuweza kutangaza kifo cha yule ambaye ni Mheshimiwa Enoch ambaye aliweza kuiaga dunia, ambaye alikuwa anagombea kiti cha ubunge katika eneo bunge la Malava. Na kulingana na wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Musalia Mudavadi anafaa kuweza kujiandaa kuweza kujiondoa katika serikali ya Kenya Kwanza, kwani tayari ameweza kuzimwa mara moja kisiasa. Hebu tuweze kumsikiza tu Musalia Mudavadi akiweka wazi mambo haya. Na je, unafikiria kwamba Mudavadi anatumiwa vibaya?
Nimepata ujumbe kwamba mmoja wetu Dr. Enoch Musambai Andanje alipokuwa akijipanga aje hapa ameaga dunia. So kwa heshima yake ningependa sote tusimame.